4, andika maombi. Maombi ni kati ya vifaa vikubwa sana ambavyo tunatumia kuwasiliana na Mungu. Maombi bado ni sehemu ya umuhimu sana ambayo tunatumia katika mawasiliano yetu pamoja na Mungu. Tuna njia mingi ambayo mwanadamu anaweza tumia kuwasiliana na Mungu, na kati ya hizo njia mojawapo ni maombi. Maombi inakuwa ni kiungo ambacho au ni njia ambayo ni ya kipekee sana ambayo naweza fikisha mambo yangu kwa Mungu. Watu wengi tumekuwa tukiomba katika maombi kwa njia mingi. Wengine hata tunatoa dhabihu, tunatoa sadaka zetu, tunatoa fungu la kumi, lakini mambo ambayo tunaombea hayaendi. Yesu mwenyewe anasema ya kwamba tuombe pasipo na kikomo. Inakuwaje tunapoomba pasipo na hiyo kikomo, mambo ambayo tunaombea bado hayafanyiki? Shida inaweza kuwa ni Kristo asikii au Mungu asikii, ama shida inaweza kuwa ni sisi wenyewe ndio tumekuwa shida. Leo nataka nikupe kitu ambacho kitakusaidia katika maisha, ili unapoomba maombi yako yakajibiwe na yakatende kazi, na tuone utukufu wa Mungu, na tujue ya kuwa Mungu anatusikiza kila kuitwapo leo tunapoomba. Yakobo 4 mstari wa 2 na wa 3, Biblia yangu inasema hivi: mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Wakristo wengi tunakuja kwa Mungu kuomba kwa sababu wakati wenye tumeona ametenda kwa mtu mwingine. Wengine tunakuja kwa Mungu kuomba kwa sababu tuna wivu fulani ambayo tuko na huyu mtu. Wengine tunakuja kwa nyumba ya Mungu mpaka tunafunga kwa sababu tuna mtu ambaye amekuwa adui wako. Wengine tunakuja katika nyumba ya Mungu kuomba ili kusambaratisha mipango za mtu mwingine. Wengine tunakuja katika makanisa ni kwa ajili ya kuharibu maendeleo ya watu wengine. Biblia yangu inasema ya kwamba mwaua wivu wala hamuwezi kupata. Munga nafsi za watu wengine katika njia ya maombi. Mnatumia maombi katika manufaa yenu nyinyi wenyewe. Vitu zako si mawasiliano ambayo Mungu alitupa tuweze kuwasiliana na yeye. Mstari wa 3 Biblia yangu iseme namna hii: hata mwaomba wala ampati kwa sababu mwaomba vibaya. Haleluya. Ili muitumie kwa tamaa zenu. Tunakuja mbele za Mungu kuomba kwa ajili ya tamaa za mioyo zetu sisi wenyewe. Hakuna nafasi ya Mungu katika maombi ambayo sisi tunaomba. Hakuna kitu chochote. Hani Mungu akiangalia anaona ana sababu ya kutimiza haya maombi kwa sababu tu huyu kijana wake au mdada huyu ameomba kweli kwa kumaanisha kwa kutafuta njia za Mungu. Yohana mstari wa 4, Yohana Mtakatifu 4:23 na 24, Biblia inasema hivi: lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu anatafuta watu ambao wanaweza mwabudu katika roho na kweli. Watu wenye watashika kanuni zake na kuangalia kanuni zake. Watu ambao watatembea katika kanuni za Mungu. Watu wenye watatafuta ufalme wa mbinguni na haki zake. Watu ambao wataishia mioyo zao kwa Mungu, wamtegemee, wamfanye kuwa tegemezi. Hao ndio watu ambao Mungu anatafuta ili wamwabudu, ili wamuombe. Mstari wa 3 Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unapokuja mbele za Mungu lazima wewe Mwenyewe hauwezi danganya Mungu, hauwezi mdanganya. Ndani ya moyo wako lazima uwe umejiachilia kwake, lazima uwe umemwishia yeye, lazima uwe na tumaini kwake. Kwanza uwe unamjua huyo Mungu ambaye unaenda kumuomba. Cha pili, uwe unamwamini Mungu ambaye unaenda kumuomba. Cha tatu, uwe na matumaini ya kwamba maombi yako atayasikia. Ya nne, uwe umeyaandaa maombi yako kwa njia ambayo inafaa. Naye Mungu ni mwaminifu, atajibu maombi yako. Lakini watu wengi tumenakuja mbele za Mungu ni kwa ajili ya manufaa zetu. Tunakuja kuitisha vitu vya kutesa watu wengine, kutesa ndoa za watu wengine, kutesa kazi za watu wengine. Mungu naye akiwa mbinguni anaangalia hivi, anasema hapa haitawezekana. Lakini tukiwa na uhitaji wa halisia, kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema namna gani? Tunampata hapo mama anaitwa Ana. Ana akaangalia akaona tuna uhitaji katika nyumba, kuhani mwenye ako afai wa Israeli. Ana akaenda mbele za Mungu akamwambia, nipe mtoto wa kiume. Mungu, naomba nipe mtoto wa kiume, ukinipa huyo na mimi nitamtoa ili akuwe kuhani katika nyumba yako. Biblia yangu inasema usiku ule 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 Ana akapokea mimba akamzaa nabii ambaye ni Samueli. Kwa sababu gani huyu mama anatolewa katika utasa? Alionyesha ya kwamba kitu ambacho Mungu anampa.